Sijawahi kupewa na mwenyekiti wa chama shilingi moja, achia dola 400,000. Fedha tuliyotumia kwenye kampeni yangu yote, aidha tuliipewa na ofisi ya katibu mkuu au tuliichangiwa na wananchi kwenye mikutano ya hadhara. Mnakumbuka nilikuwa nachangisha fedha kwenye mikutano ya hadhara, na nyingine tulichangiwa na watu wanaotuunga mkono waliokuwa wanatuletea michango individually kwenye campaign. I repeat, sijawahi kupewa shilingi moja na mwenyekiti wa chama, achilia dola 400,000. Ninachofahamu kwa kiasi, zile siku 10 za mwisho za kampeni yangu nilikodishiwa helikopta kwa siku 10 za mwisho. Taarifa ambazo nilikuja kuzipata baadaye ni kwamba hiyo helikopta kwa siku 10 ililipiwa dola 70,000 kwa rate ya kwa kila saa moja ambayo helikopta iko juu, for every one flying hour ililipiwa dola 1,400, na kwa siku on average flying hour ilikuwa ni masaa 5. Kwa hiyo 5 mara 1,400 ni dola 7,000 kwa siku mara siku 10. Hizo fedha mimi sikuziona kwa kabisa, ila naambiwa hiyo ndio ilikuwa gharama ya helikopta niliyoitumia kwa siku 10. Hizo dola 400,000 zinazosemwa mimi sikuziona kabisa, na narudia, kama kuna mwenye recording ya hayo maneno ya Catherine Ruge nitafurahi sana kuyapata. Kwa hiyo kufanya mambo gizani kunazaa uwezekano wa uchafu mkubwa sana kufanyika na kuendelea kufanyika kwa sababu unafichwa. Sasa chama cha mageuzi kama Chadema hakiwezi kikakumbatia giza, hatuwezi tukakumbatia giza halafu tukasema sisi ni chama cha mageuzi. Lazima wana mageuzi wetu uonekane na upimike. Tukifanya hivyo, watu wataogopa kutumia madaraka yao ya chama vibaya, kwa sababu watajua watajulikana. Tukifanya hivyo, tutakuwa salama zaidi. Tukifanya mambo gizani, chama kitakufa. Mtu asije akakudanganya kwamba sisi ni chama kikubwa, hatuwezi kufa. KANU kilikuwa chama kikubwa vile vile, na UNIP ya Kenneth Kaunda na vyama vingine mnavyoweza kuvipata katika kuvifikiria ndani ya nchi yetu au nje ya nchi yetu. CUF ilikuwa chama kikubwa. At some point UDP ya John Cheyo ilikuwa kubwa kuliko Chadema. NCCR Mageuzi ilikuwa kubwa kuliko Chadema. They all vimeishia vilikoishia.